Ikiwa ndani ya moyo wako unasikia uchungu, unasikia kukosa amani, unaona kama kuna jambo limekuja kwenye maisha yako, limeondoa amani yako kabisa, unasikia moyo wako umelipuka, moyo wako umejawa na uchungu ambao huwezi kujizuia, jitahidi kufanya maombi. Kati ya eneo ambalo ni muhimu kulilinda na kulitunza ni moyo. Biblia inasema kwamba tunza au linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, kwa sababu ndani ya moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Moyo wako ukiwa umevamiwa au ukiwa umepatwa na uchungu kwa jambo lolote, kwa kuwa tuko duniani, huenda kuna mtu amekuja ameyaumiza maisha yako, huenda kuna mtu amekuja amekunenea maneno magumu, maneno mabaya, moyo wako umeumia, moyo wako umefadhaika, unasikia moyo wako ni kama umekosa amani kabisa. Moyo ukiwa umekosa amani na ukiwa umebeba uchungu, unaweza kusababisha hata kupatwa na mauti. Lakini pia ikumbuke kwamba kwenye moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kama zinatoka chemichemi za uzima, maana yake kama hazitatoa uzima, yani moyo wako kama hautatoa chemichemi za uzima, maana yake utatoa chemichemi za mauti. Ukiwa hauna amani ndani ya moyo, ni rahisi kuvamiwa na mapepo, ni rahisi kuvamiwa na nguvu za giza. Ukiwa hauna amani ndani ya moyo, ni rahisi maisha yako kuyavuruga kabisa. Unaweza ukajikuta umefungua milango ya adui pasipo wewe kujua, kwa sababu umefungua moyo wako, umeuruhusu moyo ukawe umeingiwa na uchungu au ukaliwe na uchungu. Kama kuna mtu amekukosea, amekuumiza, au kuna jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako limeumiza maisha yako, jitahidi kuomba rehema mbele za Mungu, jitahidi kumwambia Mungu ni rehemu, jitahidi kumwambia Mungu naomba unipe moyo wa kuachilia. Kusamehe ni neno dogo, na wakati mwingine inaweza likawa halina maana katika kutamka, lakini ukikubali kusamehe inaweza ikakuumiza, inaweza ikakujeruhi, lakini ikakuepushia vitu vingi zaidi. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako wakakuumiza kiwango ambacho huwezi kutegemea kama unaweza kuja kusamehe. Haitoshi kusema kwamba sitasamehe, haitoshi kusema kwamba nitalipiza kisasi. Tupo duniani na tunapita. Maandiko matakatifu yanaonyesha ya kwamba uchungu ukiwa nao ndani ya moyo unaweza ukakuletea mauti. Uchungu ukiwa nao ndani ya moyo wako unaweza kuletea mauti. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 56, Biblia inasema kwamba uchungu wa mauti ni dhambi, na anasema kwamba nguvu ya dhambi ni torati. Kwa maana hiyo dhambi inaweza kukuletea uchungu na uchungu huo unaweza kukuletea mauti. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakuletea mauti, na wakati mwingine mauti ya kufa kabisa, kwa sababu moyo ukikosa amani, moyo ukiwa na maumivu makali yanayojirudia rudia, unaweza ukasema ni bora nife, ni bora mimi nipotee hapa duniani. Kumbe kwa sababu ya uchungu ambao umeruhusu ukaenda ndani ya moyo wako.